Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniu lil majhuli kwa maana.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika maudhu juu ya mada adh-dhihar ambayo tunaendelea nayo mada hii, na sababu ya kuzungumzia mada hii dhihar, kilichotupeleka hapa ni kuonyesha namna gani Uislamu ulivyosimamia na unavyosimamia na utakavyosimamia haki zote za wanadamu, bali haki za viumbe vyote kwa jumla. Katika upande wa wanadamu, namna gani Uislamu unavyosimamia haki za mwanamke, kwani vilio vya ulimwengu mzima hivi sasa ni kutetea haki za mwanamke kwa nguvu zote, kwa hali zote, kwa ukali wote. Katika maudhui hii ya dhihar tumekuwa tukizungumzia kisa cha sahaba Aus ibn Samit pamoja na mkewe Bibi Khawla binti Thalaba ibn Malik. Usije ukababaika ukaona mara nyingine nataja Thalaba binti Malik na wakati mwingine Thalaba na ni Khawla binti Malik na wakati mwingine Khawla binti Thalaba. Ni huyo huyo tu Khawla binti Thalaba ibn Malik, ila tu ustadhi wa kitabu ambacho nakitumia hivi sasa amekuwa akitumia lababu zaidi Thalaba binti Malik, lakini ni Khawla binti Malik, lakini kwa hakika huyu ni Khawla binti Thalaba binti Malik, ni huyo huyo. Tukaona katika maudhui hii kwenye kisa cha watu wawili hawa ni sababu ya kuteremka sheria maalum ya dhihari, na kuteremka kwa sheria hii kumeteremka kwenye Qur'ani namna yake ni tofauti zilivyoteremka sheria nyingine. Tukaona muujiza wa Qur'ani al-Karim Wakati sheria hii ya dhihari yateremka ili kuonyesha ukombozi gani wa Uislamu kumkomboa mwanamke wakati alipotamkiwa matamshi ya kudhalilishwa, matamshi ya kufanywa kwamba yeye si lolote si chochote, mdogo. Na wakati huo matamshi hayo ya dhihar ilikuwa kama atamkiwa mwanamke, huwa tayari mwanamke amekwisha malizika kila kitu huko ujingani kabla ya Uislamu. Akiambiwa mwanamke, wewe na kuona sawasawa na mgongo wa mama yangu au sawasawa na mgongo wa dada yangu, ina maana mtu hawezi kumtamani mama yake mzazi, hawezi kumtamani dada yake. Mwanamke yule ameharamika na hapewi talaka akapata kuolewa kwengine, bali atakaa pale katika himaya ya bwana yule mpaka afilie mbalini. Uislamu haukukubali, umeingilia kati jambo hili kwa nguvu zote. Basi namna ya kuteremka Qur'ani kwa sheria ya dhihari, Sura Al-Mujadala imeteremka namna yake. Tukasema katika maudhui iliyopita, katika darasa iliyopita nyuma, tukasema tukiitembelea bustani ya Qur'ani al-Karim hatutokuta sura yoyote katika sura 114, hatutoikuta sura ambayo haikuacha aya hata moja kuwemo jina la Mwenyezi Mungu la Allah. Hakuna sura hata moja ambayo haikukosa aya yake jina hilo, ila sura moja tu, nayo ni sura Al-Mujadala. Sura 114 huwezi kukuta sura ambayo hata aya moja hamna ismullahi al-azam. Hapazungumzi dhamiri hapo innahu kana, hapana. Tunazungumza inna Allaha, liwemo jina la Mwenyezi Mungu la Allah. Kwa hakika na sura moja tu imepatikana, sura Mujadala, haikukosa kabisa. Katika aya zake 22 hakuna aya ambayo inakosa kuwemo jina hili. Yalaiti wanawake wa Kiislamu wangekuwa walitambua hili, namna gani Mwenyezi Mungu aliwafanyia ukombozi wa kuwatatulia mambo yao, wa kuwatoa juani na kuwaweka kivulini, wa kuwatoa idhlali, ukombozi wa kuwatoa kwenye idhlali na kuwaweka katika fahari zao za kwamba wao ni binadamu vile vile. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakiwezi kuja kitu kama hichi ikawa kimetokezea tu hivi hivi. Hapo bila shaka kuwemo jina la Mwenyezi Mungu la Allah kwenye kila aya. Mwenyezi Mungu anavuta nadharia za watu zipate kuzingatia binafsi ya Qur'ani al-Karim. Akasema katika aya nyingine, afala yatadabbaruna al-Qur'ana, watu kwa nini hawakai wakaizingatia Qur'ani wakaona yale maneno yake tu kwanza yalipopangika. Walau kana min indi ghairi llahi, na lau kama Qur'ani hii yatokana na mwingine asiyo kwa Mwenyezi Mungu, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, na apa kwamba watu wangekuta ndani yake tofauti nyingi sana, makosa namna kwa namna. Akasema tena katika aya nyingine, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, kwa nini hawakai wakazingatia hii Qur'ani kwanza kabla ya kuamua kutoa matusi, kabla ya kuamua kuhujumu Uislamu na kuona ni dini ambayo imemdhalilisha mwanamke, inamkandamiza? Kwa nini hawazingatii kwanza kile kitabu cha Mungu kinavyosema? Am ala qulubin aqfaluha, au tuseme ndiyo kwamba katika nyoyo zao mna kufuli, kufuli zake zimefungwa, hakiingii kitu. Basi hoja ya kwanza ya Qur'ani ya muujiza ni kuonyesha kwamba binafsi ya jina la Mwenyezi Mungu halikuachwa katika kila aya katika sura Mujadala, sura ya ukombozi iliyokuja kumkomboa mwanamke. Kwa nini Mwenyezi Mungu aingie kwa Allah? Na angetaka angesema kabisa, qad sami'tu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ilayya wa ana asma'u tahawurakuma, Innani sami'un basir. Angetaka Mwenyezi Mungu angesema hivyo, na kabisa kiakili ilikuwa hapa Mwenyezi Mungu aseme hivi kwamba mimi nimesikia maneno ya mwanamke ambaye anajadiliana na wewe, lakini ametumia kwa lugha nyingine kabisa, kama kwamba huyo Allah ni mtu ambaye yuko ghaib. Qad samia Allahu, kama kwamba msemaji si aliyosikia, kasikia mwingine, kumbe huyo msemaji ndo Allah wenyewe. Hilo la kwanza. La pili, ambalo hilo ndo tulilomalizikia katika darasa lilomalizika nyuma, qaula allati, neno la bibi ambaye, mwanamke ambaye hakutajwa kwa jina lake kwenye Qur'ani, na hutokuta kwenye Qur'ani vile vile katika ibra za Qur'ani zilivyo, hutokuta jina la mwanamke yoyote kutajwa kwenye Qur'ani ila mwanamke mmoja tu, naye ni Maryam ibnata Imrani, mama yake Nabii Isa alayhi salam. Na sababu ya kutajwa Bibi Maryam ni sababu ya itikadi walizonazo mamilioni ya watu kwamba Isa ni Mungu mwenyewe, au Isa ni mwana wa Mungu, au Isa ni sehemu katika sehemu za Mungu. Juzi nimekuwa nikiangalia television wakati wa sherehe ya Christmas, wasije wakasema kwamba wanaonewa, wanadhulumiwa, wanatukanwa hivi hivi bila ya haya, bila ya aibu, wanazungumzia habari kwamba Isa ni Mungu mwenyewe hivi hivi. Yaani Mungu alipoona kwamba anakadhibishiwa viumbe vyake akaona la, sasa nitakwenda mwenyewe, na nitakwenda vipi na hali nakwenda kuzungumza na binadamu, nitakwenda kwa njia ambayo ninawapeleka binadamu. Mwenyezi Mungu ndiye akakae tumboni kwa mwanamke kwa miezi kadhaa, halafu apitie ile majra albauli, mapito ya haja ndogo, pale ndo akapitia yeye. Taala Allahu amma yakuluna uluwan kabira, ametukuka Mwenyezi Mungu, yuko juu na yote wanaosema kuhusu yeye, ametukuka kutukuka kukubwa. Subhanahu wa ta'ala amma yakuluna uluwan kabira, katukuka. Takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Kule kumdaia Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto tu kunatosha kabisa kuwa kutetemesha mbingu na ardhi. Wachilia mbali kusema Isa ni Mungu mwenyewe, kumdaia utoto tu, an da'u lirrahmani walada. Basi Bibi Maryam peke yake ndio alotajwa kwa jina kwenye Qur'ani kwa sababu ya itikadi walizonazo mamilioni ya watu. Mwenyezi Mungu ametaka kuvuta nadharia za viumbe binadamu ambao kawapa akili. Kwa nini wajiulize, kwa nini hakuna mwanamke aliyetajwa kwenye Qur'ani? Kwa nini awe mmoja tu, na kwa nini awe Maryam? Wako wangapi Mwenyezi Mungu angetaka angewataja humu? Kwa nini awe Maryam? Angetaka angemtaja Asia mke wa Firaun, alikuwa na nafasi kubwa sana ya kutajwa kwenye Qur'an, lakini wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Bas imra'ata Fir'aun jina lake hapana. Idh qalat, tazama nafasi alionayo ilikuwa tajwe tu. Idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi dhalimin. Ilikuwa nafasi hii ya kutosha kutajwa yeye, itikadi yake ilikuwa hali ya juu. Na mwingine ambaye katajwa ni peke yake wa Maryama ibnata Imran, ama huyu habari yake kubwa sana. Maryamu mtoto wa Imran, allati, mwanamke ambaye ahsanat farjaha, amehifadhi aibu yake, amehifadhi heshima yake, hakufanya makosa. Fanafakhna fihi min ruhina, Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Huyu peke yake ndio aliotajwa kwenye Qur'ani. Bibi Khawla hakutajwa. Hapa pana ibra ya Qur'ani vile vile ya kwamba Qur'ani ndiyo ilomtakasa mwanamke ikamheshimu, hata majina yao wanawake yamestiriwa na Qur'ani. Hakuna nafasi ya kumtaja mwanamke, hata jina lake mwanamke imekuwa kama ni namna ya aibu vile, kaheshimiwa, maana kutaja ovyo ovyo si vizuri. Na utaona mwanamke huyu hakupewa nafasi hata ya kuadhini katika ibada ya sala, maana sauti yake ni katika namna ya aibu. Sauti yake mwanamke ni aura, ni namna ya aibu. Hakutajwa wala hakutakiwa aadhini, mambo yake yeye ya kustiriwa. Qur'ani hapa imesitiri hali za wanawake, hata majina yao. Sura Mujadala ni sura moja katika sura kubwa sana iliyokuja kuonyesha matukufu ya mwanamke ndani ya Qur'ani al-Karim. Lakini lilasafi shadidi, kwa masikitiko makubwa sana, mwanamke ambaye ana majina ya Kiislamu na pengine anaswali, mwanamke anafunga, anasimama pahala anazungumza kuhusu habari ya Uislamu umemkandamiza mwanamke, na inataka sasa hivi wakati huu tulionao ni kwamba lazima twende na wakati. Sheria za dini ya Kiislamu inabidi likatiwe kitako na zifanyiwe marekebisho. Na sheria ni nini? Sheria ya Kiislamu ni Qur'ani al-Karim, ndio sheria. Lilasafi shadid, maskini mwanamke wa Kiislamu haelewi kitu katika dini yake. Laiti angejijua cheo chake alivyotukuzwa na Qur'ani al-Karim, angejitambua yeye ni nani. Lakini yeye kaangalia pahala pamoja, pawili, patatu. Kaangalia nini? Kaangalia kwenye mirathi, kwa nini akapewa kidogo? Kaangalia kwenye mambo ya ndoa, kwa nini mumewe ana nafasi ya kuoa mke mwingine zaidi yake yeye? Hili limemuuma. Katika kumuuma kwake, wivu wake ule unakwenda mbio mpaka anaona kama kwamba Qur'ani imekosea, dini sasa hapa imemdhalilisha. Hafahamu kitu maskini. Akae kitako asote kwenye misikiti, kwenye madaris, atake kuujua Uislamu, atake kuifahamu Qur'ani al-Karim. Mtume kasema kifu inda ajaibihi waharriku bihi alqulub, simameni kwenye maajabu ya Qur'ani na mzitikise nyoyo, lazima zizingatie kilichomo kwenye Qur'ani. Msipite kwa haraka kwenye Qur'ani, simameni kwenye maajabu yake. Nasi ndo tunaishi katika kutekeleza kauli ya Mtume, tunasimama kwenye maajabu ya Qur'ani hakadha. Haya ni maajabu ya Qur'ani al-Karim. Fama balu nisa'ul qarni al-20, nini hali ya wanawake kwenye karne ya 20? Qur'ani imewasitiri mpaka majina yao. Wao wana nini? Yudhhirna min ajsamihinna, wanadhihirisha viwiliwili vyao vyote vyote. Wanasimama kwenye Miss World, mwanamke wa Kiislamu, na pengine babake mwanachuoni hakadha, pengine babake ni qari wa Qur'ani al-Karim, mujawid, anasoma tajwidi pengine katika maidhaa, kwenye hafla mbalimbali. Halifanyiki hafla lolote lile mpaka aitwe yeye afungue pale kwa kiraa rasmi. Binti yake maskini anakwenda kwenye Miss World, mrembo wa dunia. Katika Miss World hiyo, mrembo wa dunia, anakwenda kuonyesha figa yake ya mwili wake ulivyokaa, na pale pana kadamnasi ya wanaume imehudhuria, miongoni mwao ni majaji na miongoni mwao ni wamekuja pale kutazama namna gani mambo yanavyokwenda, na wameingia kwa gharama kubwa, nauli kubwa, gharama za kuingilia kwenye kumtazama mwanamke. Anajikashifu mbele za watu, pengine apite pale na ile nguo maalum ya kuogelea pwani tu tu basi. Hakadha. Hapa ndo mwanamke anasimama kudai yeye kwenye Qur'ani imemkandamiza, wakati yeye nini hali anayofanya sasa hivi? Anadai kitu gani hapa sasa? Na wale wanaomdaia sasa wanaume, watu wa magharibi wabaya sana hawa, wamepiga ngoma kule, wanaambia chezeni sasa, na wamewatafuta wanawake wasiojua dini yao, maskini wanaoendesha mbio. Zogo limeingia duniani, tafaruku moja kwa moja, mtafaruku.
Watu hawafahamiani, hasama moja kwa moja, na wengine kuonekana wakiyazungumza haya wachochezi, wanavuruga amani. Hakadha imekwenda mpaka hivyo stage hiyo. Sasa Waislamu wanaogopa kuzungumza ishu kama hii ambao ni haki yao kuizungumza, wawasikilizishe watu duniani Qur'ani ilivyo, ukweli wa mambo ulivyo, dunia kunasema nini na kweli iko vipi. Jamaa, kweli iko vipi? Hakuna taasisi yoyote iliyomtukuza na kumheshimu mwanamke kuliko ad-din al-Islam peke yake. Haya maneno ya kinywa kipana, kama anaweza mtu kuchallenge na atokeze aseme taasisi hii, sisi tutamuonyesha kasoro zilizomo taasisi hiyo, kwamba humo mna kasoro na anadhalilishwa, lakini kwenye Uislamu kamili kamili hakuna pahala ambapo kapunjwa hata kidogo. Uislamu umemkuta mwanamke hata kurithi harithi, Uislamu ukamrithisha mwanamke. Badili yake alikuwa mwanamke anarithiwa, yeye mwenyewe ni mali. Anapokufa baba yake mtu na yule mkewe akaa naye ni mama yake wa kambo yule mtoto, basi anamrithi mama wa kambo yule kuwa ni sehemu ya mali yake. Hana uhuru mwanamke yule, anakaa naye kama kwamba ni mali yake. Tena pengine mama yule mtu mzima kamzidi mwanawe sana, anaweza kumzaa kabisa kabisa, lakini anakaa naye kama ni mali yake, na amri iko kwa mtoto, anamwambia atakavyo mwanamke yule, na hathubutu mwanamke kujitetea. Mali ya watu, miliki ya watu. Uislamu umekuja kufungua pingu hizi, badili ya kurithiwa na badili ya kwamba harithi, sasa ukamrithisha. Na kwenye kurithisha umekuja na maneno yasiyotaka mzaha hata kidogo. Umekuja na maneno ya wasia, yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Mwenyezi Mungu nyinyi waumini wanaume katika mali ambayo wataacha watoto wenu, au mali ambayo nyinyi wazazi mnaiacha watoto wenu warithi vipi. Na kwambieni huu ni wasia, utekelezeni. Mkiwacha kipengele hichi mmeumia, watakuumizeni makafiri vibaya sana, wataichana chana Qur'ani, itakuwa haifanyi kazi popote pale. Hapa kama mtapatilia hapa, mtarita vipi? Lidhakari mithlu hadhi lunthayain, kwa mwanamme mmoja urithi. Mimi mfalme wa mbingu na ardhi ndo ninaojua kila kitu, ninaojua siri zote. Manufaa yenu nayo mimi, hasara zenu nazijua mimi, na namna ya kuzitibu hasara hizo mnajua. Basi lidhakari, kwa mwanamme mmoja, mithlu hadhi lunthayain, apate sehemu ya wanayopata wanawake wawili. Bisighati alwasiya, imekuja aya kwa sigha ya wasia, sio amri, wasia. Nikazungumza habari ya uzito wa wasia darsa ambazo zimepita nyuma. Inapokuja wasia kwenye Qur'ani, walwasiyatu aqwa min al-amri, wasia unakuwa ni kitu chenye nguvu zaidi kuliko hata amri. Ingawa kule kwenye amri kiusuli alfiqhi, wal amru yaktadhi alwujub, ikiwa amri inahukumu wajibu wa jambo lazima lifanywe, usipofanya mpata dhambi, basi alwasiyatu aqwa min alamri, wasia ni mzito zaidi kuliko amri. Fama balu nisa alqarni alishrin, wana nini wanawake kwenye karne ya 20? Kesho kutwa tunaingia 21. Hiyo 20 tumeona ya kupwa na ya kujaa, heshima ya mwanamke ilivyovunjwa, amedharauliwa. Kitambaa cha kupangusia majasho mtu na mafua, pengine anakishughulikia, anakifua baadhi ya wakati na akakipiga pasi, kuliko namna alivyofanywa mwanamke kama kinyangarika cha kutupa jaani tu. Wakitaka biashara zao watu kuzipamba, picha ya mwanamke lazima awe uchi ndo apambwe pale. Wakitaka kutengeneza kalenda zao watu ili zivutie zinunuliwe, ni kumweka mwanamke uchi kwenye kila ukurasa wa kalenda, ili kalenda ile ipate market zaidi. Mwanamke uchi, hapa kainama hivi, hapa yuko uchi hivi, hapa sidiria, hapa hivi, namna hii hakadha. Wenyewe wanawake sijui kama wametazama mambo hayo au sijui katika hapa ndo pale pa kuheshimiwa kwao, wao wanaona wameheshimiwa sana hapa. Kule kwenye mirathi wao ndo wamedhalilishwa, na kule kwenye ndoa wao ndo wamedhalilishwa. Wanaonyesha wanawake min ajsamihinna Katika sehemu ya miili yao, ma harama Allahu an-nadhara ilaihi, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kabisa kuangaliwa au kutizama au kuonekana sura hii na sehemu hizo. Ma baluhunna, wana nini wanawake hawa? Na zaidi ya kutisha, tishio kubwa zaidi, mwanamke si mwenye amri ndani ya nyumba, anapatikana mwanamme wa Kiislamu, oh, kamchukua kwao mtoto mwana kindakindaki, kamtoa katika madaris, ana hijabu zake kamili. Alipofika kwenye utawala wake, anamwambia mambo ya ushamba huko huko unakotoka, hapa itabidi uende kiwakati. Habari ya buibui na mashungi hii na hivi na hivi, wachilia mbali upuuzi huu hapa. Nataka twende kwa wakati ulivyo. Mimi utanitia aibu, utanifedhehesha na marafiki zangu na hivi na hivi. Lazima tutoke kileo, marafiki zangu wote wajue kama mimi kweli ndiye mwenye mke zaidi mzuri kuliko wao. Sheti musuli wako uonekane, kwapa zako zionekane, figa yako ionekane, hakadha. La kutisha zaidi ni mwanamume mwenyewe, na yuko tayari kutoa ruksa kwa mkewe kutoka nje backless, mgongo uko wazi nje, anakwenda katika matarabu pale pana television, atakwenda hadi mke mbele ya kadamnasi, anakwenda kutunza na hivi na hivi, mgongo uko wazi kabisa na makwapa nje. Hayo wakulaumiwa zaidi ni wanaume. Sasa wamewamiliki, ama itakuwa ni baba au kaka au mume mwenyewe ameruhusu, katoa mwanya huu. Halafu utasimama umdai haki mwanamke. Unamdai haki gani mwanamke? Na wewe ndio uliomdhalilisha zaidi, wewe ndio uliomkandamiza zaidi, unamdai haki gani mwanamke? Ma baluhunna, wanaini wanawake? Limadha taghayyara haluna, kwa nini kabadilika hali yetu? Ila aswai lahwali, kuendea mpaka kwenye hali iliyo mbaya zaidi kuliko zote katika jamii. Pengine iliyokuwa inaonekana kama sasa ina hali mbaya zaidi ni jamii ya Kiislamu, sasa ina hali mbaya zaidi. Na ilikuwa Waislamu watoe identity maalum, kitambulisho maalum, popote unapotokeza yule Muislamu yule, tazama alivyovaa tu kwanza, yule mwanamke wa Kiislamu ndivyo anavyokuwa vile. Lakini sasa kawa mbaya zaidi mwanamke wa Kiislamu yeye. Na wengine wanapatikana wakiondoka katika nchi za Uislamu mwezi wa Ramadhani, wakiondoka kabisa, wanakwenda pahala ambapo watapata kufanya uhuru watakavyo. Binafsi ya somo ya Ramadhani na wataabisha mwezi mmoja tu. Bangkok hoteli zimejaa kufanyiwa booking, bara Hindi, India na wapi na wapi, Singapore, wapi wapi, watu wanaondoka Waislamu wanakwenda huko kupoteza wakati kwa muda wa mwezi wa Ramadhani mpaka ishe, watarejea tena Makkah al-Mukarrama na Madina na mahala mbalimbali mwingine mwingine vile vile, kwani kidogo amri zake inaonekana ziko strict kidogo, zitawapa tabu, hawatopata kulewa hivi hivi kwa kujificha, itakuwa tena na hivi na hivi hakadha. Lamma kharajat, wakati walipotoka annisau, wanawake, min albuyuti, kwenye majumba yao, ila mahallati alhalaqa, kwenye mahala mbalimbali mwa mkusanyiko wa watu wanawake na wanaume. Wahunna, na wanawake hawa, yaalamna, wanajua, annaha, ya kwamba mikusanyiko hiyo halaqatun lidini, pengine ni mikusanyiko ya dini, na wanatoka vibaya vibaya ovyo kabisa, si sunna. Wameitakidi tu wenyewe kwamba ni dini, pengine anakwenda katika birthday ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maulidi ya Barzanji. Wanatoka vipi? Kashfa, aibu moja kwa moja, yafanywayo huko tena hata hayasemeki, mpaka adhana za alfajiri zinaadhiniwa, watu wamo tu kwenye kucheza tu, wanawari, wanawake na wanaume, na wametoka majumbani mwao vibaya sana, na wakaitakidi wenyewe kwamba mwahala humu ni mwa kidini. Jambo lenyewe silo, pengine Uislamu hauna birthday, Uislamu hauna kusherehekea siku zile mtu, hauna kabisa, lakini itikadi yao wanakwenda katika jambo la kidini. Mmehudhuria vipi hapa katika dini nyie? Ndio mmekuja kwa Mwenyezi Mungu hivyo? Mapaja nje namna kama hiyo, kwapa nje namna kama hiyo, hapa mnacheza dufu namna kama hiyo na wanaume, upande ule kuna wanawake, upande wanaume mna shake, Mnafanya sheki namna kama hii. Hii hafla ndo ya kidini hii, hapa ndo kajiwa Mwenyezi Mungu hapa jamani, kutafuta radhi zake hapa. Hivi Mwenyezi Mungu ndo kafatwa hapa, anaabudiwa hapa namna kama hii, huyo mtume wake ndo anasaliwa hapa namna kama hii. La hala.